Habari zilizotufikia hivi punde kupitia Haroub TV habari.
Wanarungwe, tumshangilie Makamu wa Rais kama ishara ya kumpokea wilayani Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na shukrani hizi kwamba tunafurahi umekuja kwetu leo, tunazo shukrani nyingi sana kwako wewe mwenyewe, lakini kwa ujumla kwa serikali ya awamu ya tano kwa kazi nyingi, kwa miradi mingi ambayo inatekelezeka ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, lakini pia ndani ya jimbo hili la Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ajili ya muda nitataja machache ambayo ni mifano ya namna ambavyo serikali ya awamu ya tano inafanya kazi ndani ya wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru sana serikali kwa kutuletea fedha kwa ajili ya kituo chetu cha afya Ikuti. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kituo hiki kimeboreshwa kwa viwango vya juu sana, majengo yamejengwa zaidi ya 15. Tunakushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, na tunaomba salamu hizi umfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba Wanarungwe wanashukuru sana kwa fedha zilizopelekwa kituo cha afya Ikuti. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwenye eneo hilo la afya, serikali hii haijaishia hapo. Katika mwezi uliopita tumeletewa fedha kwa ajili ya kituo chetu cha afya cha Masukulu. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuboresha miundombinu ya afya katika wilaya ya Rungwe na katika jimbo hili la Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika eneo la elimu pia serikali haiko nyuma, imeboresha miundombinu katika maeneo mbalimbali. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, halmashauri ya wilaya ya Rungwe inafanya kazi nzuri kwenye eneo la afya na elimu. Na katika eneo hili mkuu wa wilaya alizungumza hapa, sisi kama sehemu ya wadau wa wilaya ya Rungwe, Tulia Trust makao yake makuu yako hapa Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Tulia Trust kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Rungwe tumetafuta fedha, tunajenga bweni katika shule ya sekondari Masoko, bweni la watoto wa kike. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Masoko ni kule tulikopita wakati tukitoka Busokelo. Lakini kwa hapa mjini tunayo shule yetu kubwa kabisa yenye watoto wetu wengi inaitwa Buliaga Sekondari. Pale Tulia Trust inajenga bweni la zaidi ya milioni 100, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na mambo mengine yote tunaishukuru serikali, lakini tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Rungwe kwa kuonesha ushirikiano kwa wadau wanaojitokeza kuleta maendeleo katika halmashauri yetu ya Rungwe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu hawa ni mashahidi. Kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kuhusu uwezeshaji wananchi kiuchumi, halmashauri inajitahidi kutoa mikopo kwa wananchi waliojiunga kwenye vikundi mbalimbali, lakini pia Tulia Trust inashirikiana nao katika kutoa mikopo hiyo kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kikamilifu katika eneo la uwekezaji na pia uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ajili ya muda, makundi haya unayoyaona mbele yako yaliyokuwa yakitumbuiza ngoma, haya ni makundi yaliyofanya vizuri katika tamasha letu la ngoma za jadi tulizozifanya kwa miaka miwili mfululizo, 2016, 2017 na mwaka huu mwezi wa 9, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutaendelea na zoezi hilo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umewaona wamependeza sana hawa, hata kuna wengine wamevaa suti nyeupe. Hizi suti wameweza kushona kwa sababu ya zawadi wanazozipata. Kikundi hiki cha kwanza nikitolee mfano, kilishinda 2016 walipata fedha, 2017 wamepata pikipiki, wanajiendesha vizuri kama kikundi, lakini tunafurahi kwamba na wao wamewezeshwa kiuchumi kupitia ngoma za jadi tunazoziendesha hapa Rungwe.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hivi ni vikundi kutoka Rungwe, lakini mwezi wa 9 vikundi kutoka nchi nzima vitakuwa hapa vikiburudisha, lakini pia vikishindana ili vipate zawadi nzuri kabisa zilizoandaliwa kwa ajili ya mwaka huu. Rungwe hoye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa Rungwe ni wakarimu, huwa wanakaribisha sana watu kama walivyokukaribisha wewe. Mwezi wa 9 tuko tayari kukaribisha nchi nzima kuja Rungwe, na sisi tutawaweka sehemu nzuri. Tuko salama na naamini kwamba utashuhudia namna tulivyo salama ukisimama tu hapa, maana pale umekaa hujawaona watu wengi. Watu wamefika kwa wingi wakitaka kuzungumza nawe Makamu wa Rais, na tunaamini kwamba hapa utakapotoka utajua sisi Rungwe tumefurahi sana kukuona. Karibu sana Rungwe, tunaamini tutakuona wakati mwingine. Asanteni kwa kunisikiliza. Rungwe